Kuna mtu unaweza ukafikiri una mimba lakini unashangaa baadaye imepotea. Nimekutana na hizi kesi nyingi sana. Moja niliwahi kumwombea, tulikuwa ni mkoa wa Geita. Tumbo kubwa namna hii. Kule kuna mambo mengi. Anyway, Mungu awabariki hivyo hivyo. Yule mama amekuja na tumbo kama miezi 7. Akaniambia, "Pastor, niombee mtoto acheze." Nikamcheki nikaona huyu sio mtoto wa kawaida. Ni mtoto wa kipepo. Shetani ameweka pseudo pregnancy, ameweka false pregnancy, mimba ambayo sio halisi. Nikamwambia dada, leo nakuombea, hazitapita siku 3. Hii sio mimba, Mungu atakupa nyingine, lakini hii itaisha. Akashangaa, inaishaje sasa? Mimi nakuombea mimi mtoto achezi, tumbo limekuwa kubwa miezi sio 7, yeye anahesabu miezi 7, lakini hamna kitu kinachoendelea, tumbo ni kubwa na yeye anaamini na mimba na mzunguko wa mwezi umepotea, mzunguko wa mwezi haupo. Kwa hiyo yeye alikuwa anaamini na mimba. Baada ya kumwambia hivyo nikamwombea, zilipopita zile siku 3, kweli tumbo likaisha. Amekuja Jumapili anashuhudia, Joani ni mnene. Yaani akawa mwembamba, tumbo limeshrink, tumbo limeisha. Ni nini hichi? Shetani anakutengenezea mimba ambayo sio halisi. Anakuridhisha. Miezi 7 umekaa unalea hofu, unalea upepo, unalea hewa. Na unaamini una mimba. Inawezekana hata huduma zingine kwa baba zilisitishwa kwamba mtoto ataumia, mtoto atajeruhiwa. Miezi 7, miezi 7 si shughuli zinapungua. Miezi 7 shughuli zinapungua. Inawezekana alikuwa anasema hapa tusiendelee, mtoto atakuwa hivi. Watu wanasema no, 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 no. Baba watu wamekaa anasubiri, kumbe anasubiri chenga. Haleluya. So baada ya maombi ile mimba ikafanyaje? Ikapotea. Ilikuwa ni nini? Ni mimba fake. Hii ni alternative A shetani anayokuwekea. Alternative B shetani anayokuwekea, anakutengenezea uvimbe tumboni. Kuna watu wengi wanateseka na uvimbe kwenye kizazi. Uvimbe kwenye kizazi sio mpango wa Mungu. Ni mpango wa shetani ili kuzuia usitengeneze watoto. Na ukisikia uvimbe kwenye kizazi, maana yake umekwenda umeshika kwenye sehemu inaitwa oviduct. Oviduct ni sehemu ambapo mimba zinatungwa pale kwenye nini? Kwenye fallopian tube. Ni sehemu ambapo mimba zinatungwa. Na shetani alivyo mwongo, ndipo pale ambapo uvimbe unatokeaga. Uvimbe unatokeaga pale ambapo yai likija litakutana na mbegu kwa ajili ya kutengeneza nini? Mtoto. Kwa hiyo anaenda anatengeneza uvimbe pale, anaziba. Kule kukutana kwa mbegu ya kiume na mbegu ya kike panashindikana. Kitu gani kinakuja kutokea? Bleeding ambazo hazieleweki, ambazo haziko kwenye ratiba. Lakini leo tutaomba Mungu ataachilia ulinzi kwenye tumbo la mwanamke. Leo tutaomba hiyo hali haitaendelea tena. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu akalinde kizazi chako. Mungu akalinde tumbo lako la uzazi katika jina la Yesu Kristo. Sometimes nimekuwa nikiwaambia hata ladies, kuna ile mtu unakuta ana hamu na ndoa. Niolewe, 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 niolewe. Yaani niolewe, niolewe, niende kwangu, niende kwangu. Ana hamu ya kuolewa. Jamani, shetani anajua kiu yako na mbingu zinajua kiu yako. Sasa shetani akiwahi, kitu gani kinatokea? Anakuletea mwanaume. No problem, si unataka kuolewa. Anakuletea lijangili lako. Linaweza likaja lijangili kweli la kawaida kama limtu, lakini alternatively shetani akutengenezea mwanaume mwingine wa kipepo. Si muonekano unataka sana kuolewa, si muonekano unataka sana ndoa, anakuletea mwanaume wa kipepo, anakuja anakuwa anakuhudumia. Hao ndio wanaitwa spiritual husbands. Spiritual husbands ni wanaume wa kipepo. Hii kesi ni kubwa mno na inaumiza sana watu wengi kwa sasa. Kuna watu ambao hawalali siku hizi. Inafika muda wa kulala, mwanamke anaogopa kwenda kulala, binti anaogopa kwenda kulala. Why? Akipata usingizi tu lijamaa linakuja. Wakati mwingine anakuja sura ya mtu unayemjua, ni fulani kabisa, unamuona, unapotezwa kwenye usingizi. Na unapokaribia kupelekwa kwenye usingizi, cha kwanza anakuletea uzito. Kuna hali fulani nakuijia uzito, usingizi mzito, usingizi mzito, unalala. Ukilala kidogo tu lijamaa limekuja. Linani? Li mwanaume la kipepo. Si ulikuwa unataka ndoa? Hilo linafanya na wewe, linafanya na wewe, likimaliza linaondoka. Imefika mahali ile kiu, ile hamu, ule uwezo wa kukutana na mwanaume kama binadamu kwa ajili ya kushiriki naye tendo la ndoa, kwa ajili ya kutengeneza watoto, kwa ajili ya kutengeneza familia imepotea. Kitu gani kimepoteza hii? Ni shetani amewahi, amekutengenezea mtu wake. Shetani anawahi na kuletea mtu wako. Ndoa nyingi zinavunjika, mahusiano mengi yanavunjika sana sana. Nakutana na hizi kesi mara nyingi. Tumeachana bila sababu nini? Kuna ndoto tunafanya, ni kweli pasta, na nikiamka naona kama nimefanya kweli kabisa, nakuwa simpendi, nakuwa sina namna. Ni pepo. Inaharibu ndoa, inaharibu mahusiano, inaharibu maisha ya watu wengi. Na dalili zake, nikupe na dalili zake. Dalili mojawapo kubwa ili pepo la kiume linaloitwa jini mahaba. Dalili mojawapo kubwa ukitaka kujua kama unalo au huna, mahusiano yako yanavunjika bila utaratibu.
Oh yes.
Mahusiano yako yanavunjika bila utaratibu. Unakuwa na mahusiano yanakatika bila sababu. Unasikia tu mtu anakuambia bana, mimi na wewe basi. Kuanzia leo basi, chukua 50 zako nichukue 50 zangu. Dalili namba 2, kukataliwa. Unakuwa na roho ya kukataliwa. Kwa nini?
Ili lipepo huwa lina wivu sana. Huwa lina wivu sana. Kwa hiyo likishaona kuna mwanaume mwingine amepatikana wa kibinadamu, huwa linakutengenezea spirit of rejection. Unashangaa boyfriend wako au mume wako anakuchukia bila sababu, rejection. Namba 3, kitu gani kingine kinatokea hapo? Ili lipepo likikuingia, kitu gani kingine kinatokea? La kusababishia maumivu kwenye viungo vya uzazi. La kusababishia maumivu kwenye viungo vya uzazi. Na sometimes inasababisha excessive bleeding. Excessive bleeding au la kusababishia maumivu kwenye viungo vya uzazi. Na hata unapokutana na mwanaume wa kibinadamu hamwezi kushiriki tendo la ndoa kama vile ambavyo mtakuwa kushiriki kama baba na mama au kama mke na mwanaume, kwa sababu ya situation unayopitia, hali unayopitia. Ni pepo baya sana. Kwa nini? Shetani anajua kizazi cha mwanamke kimebeba hatima, kizazi cha mwanamke kimebeba baraka.
Yes.
Katika maisha yako yote, usiku, mchana, asubuhi, ombea tumbo lako la uzazi, ombea kizazi chako. Ukizubaa, shetani anaweka vitu vyake. Ukizubaa, shetani anakuharibia. Weka mkono wako chini ya kitovu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya uvamizi ulioingia kwenye tumbo langu la uzazi, kwa sababu sikuomba, kwa sababu sikusimama kwenye nafasi yangu, leo natamka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila uvamizi wa kipepo, kila uvamizi wa kichawi unaokunywa damu ya mwezi, unaoharibu watoto wangu, unaoharibu mimba, nakemea kwa damu ya Yesu, nakemea kwa jina la Yesu.
Kila aina leo nataka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila uvamizi. Kila uvamizi.
Achia kizazi changu, achia kizazi changu, achia watoto wangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu.
Toka chini. Toka chini. Kwa damu.
Achia tumbo langu, achia kizazi changu, achia watoto wangu. Ewe pepo, mwanaume wa kipepo, achia tumbo langu kuanzia sasa. Hauna uhalali, hauna mamlaka, kwa jina la Yesu. Omba zaidi, omba zaidi, pray, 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 pray.
Ukiwa umeshika tumbo lako, ombea tumbo lako. Erakatala mande levere idaba, jelemande eleketele vidaba, erakatala balata, ereketele mande levidaba.
In Jesus name we pray.
Amen.
Nakuombea katika jina la Yesu.
Oh yes.
Hautaonewa tena.
Amen.
Hautazuiliwa tena.
I receive.
Kizazi chako hakitashambuliwa.
I receive.
Watu wako hawatashambuliwa.
I receive.
Atamka ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo.
I receive.
Mbingu zikutetee in Jesus name.
I receive. Amen.
Tumbo la mwanamke limebeba nini? Kwa ukiona watoto ujue ni utambulisho wa tumbo la mama. Mwanamke anamwambia Yesu, heri tumbo lililo kuzaa. Maana yake kama Yesu asingekuwa vile angesemaje? Limelaaniwa tumbo lililo kuzaa. So muonekano mzuri wa mtoto ni tafsiri ya tumbo lililomzaa, ni tafsiri ya tumbo alipotoka. Muonekano mzuri wa mtoto, muonekano sahihi wa mtoto ni tafsiri ya tumbo alilotoka. Tumbo linabeba utambulisho. Yeremia akaambiwa, nimekuona tangu tumboni nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Tangu tumboni, kabla hajatoka. Haleluya.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Twende pointi ya 4. Tumbo linaweza kufungwa au kufunguliwa na Mungu mwenyewe. Tumbo la uzazi linaweza kufungwa au kufunguliwa na Mungu mwenyewe. Mwanzo 25 mstari wa 21.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake nani? Rebeka. Na Mungu akamsikia, Rebeka akachukua mimba. Hapa ndipo naonaga wanaume wengi nao kuna shida mahali. Mwanamke hazai au kwenye ndoa yenu hamjafanikiwa kupata watoto. Kwa nini moja kwa moja wanalengaga tu shida ni mwanamke? Okay, sawa, wamegundua shida ni mwanamke. Kitu gani kinafuata? Angalia mfano wa Isaka. Isaka alipogundua shida ni mke wake na akagundua kabisa hapa ni Bwana amehusika. So kumbe kuna wakati Mungu anaweza akafunga tumbo la mwanamke na kuna wakati Mungu anaweza akalifungua. We mwanaume ambaye umeoa na unasikiliza ujumbe wa leo, unapoona mke wako ashike mimba, sio wakati wa kumlaumu, sio wakati wa kumnyoshea macho, sio wakati wa kumnyoshea vidole, sio wakati wa kumtolea macho. Ni wakati wa wewe kupiga magoti mbele za Mungu kumwomba Mungu. Muombee mke wako, mwambie Mungu, namwombea mke wangu, fungua tumbo lake. Sio wakati wa kumrudisha kwao, sio wakati wa kumtukana, sio wakati wa maneno ya kejeli.
Yes.
Ni wakati wa kushikana naye na kuomba naye.
Yes. Oh yes.
Jifunze kwa Isaka. Isaka alipogundua mke wake ashike mimba, haikuwa nafasi ya mawifi, haikuwa nafasi ya mashemeji, haikuwa nafasi ya bibi, babu, mama wala mama mkwe. Ilikuwa ni nafasi ya mwenye mke. Ilikuwa ni nafasi ya mwanaume kupiga magoti, anamwambia Mungu, ninaomba kwa ajili ya mke wangu Rebeka, ninaomba umpe watoto, ninaomba ufungue tumbo lake la uzazi.
Yes.
Na Mungu alisikia akampa watoto.
Yes. Oh yes.
Lakini wanaume wa leo tunalaumu, tunawaacha, tunarudisha nyumbani, tunazunguka. Wewe unamwacha mwenzako anamuoa, kesho kutwa anazaa. Shida ilikuwa kwako. So ifike mahali lazima watu watambue Tunanyosha mkono upande mmoja, tunanyosha mkono upande mmoja. No, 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 no. Haiko hivyo. Isaka aligundua, alipogundua akapiga magoti. So kuna wakati Mungu mwenyewe anaweza akafunga tumbo. Kuna wakati Mungu mwenyewe anaweza akazuia tumbo lisizae. Kwa nini Mungu anazuia? Mungu anazuia kwa sababu nyingi. Sababu mojawapo, anataka ujue kwamba yeye ndiye anayetoa watoto. Sababu mojawapo, Mungu anataka ujue kwamba yeye ndiye anayetoa watoto.
Oh yes.
Sababu ya pili, Mungu amezuia kwa nini? Wakati mwingine, wakati bado. Kuna wakati Mungu anaangalia, hapa ndio pale tunasemaga just for control. Mungu anaangalia huyu mtoto akitoka sasa hivi, mpango wangu na kusudi langu niliweka kwake halitatimia. Kwa mfano, umechelewa kuzaa, kumbe Mungu anataka huyu mtoto wako aje awe rais labda wa awamu ya 15, lakini wewe unalazimisha uzae sasa hivi. Sasa hivi kuna rais yuko madarakani. Kwa hiyo mtoto wako akizaliwa atakuwa useless kwa sababu msimu wake bado.
Oh yes.
Kuna wakati Mungu anachelewesha makusudi for purpose, kwamba huyu mtoto atakuja kuwa mkuu wa nchi hii, huyu mtoto atakuja kuwa mwanasiasa, huyu mtoto atakuja kuwa nabii wa ishara, huyu mtoto atakuja kuwa mtumishi wa Mungu, lakini kwa sasa ninamspare, kwa sasa ninamhifadhi, wakati wake ukifika nitaruhusu azaliwe.
Yes.
Unapoona umechelewa kuzaa, unapoona umechelewa kupata mtoto, sio wakati wa kulazimisha, sio wakati wa kugombana.
Yes.
Kitu kirahisi ambacho nakushauri kifanye, piga magoti, muombe Mungu. Ikiwa wakati bado, Mungu atakupa ishara, na ishara ya kwanza utapata amani ndani ya moyo wako. Ukiona unaomba juu ya hili jambo na unapata amani, ujue Mungu ameruhusu na ujue wakati wake bado.
Amen.
Lakini kama ni mpango wa shetani au kama Mungu alifunga ili ujue kwamba ndio anayetoa watoto, ukiomba atakupa pale pale. So kuna wakati Mungu anaweza akazuia makusudi kabisa usipate mtoto ili uweze kujua yeye ndiye anayetoa watoto. Lakini sababu ya pili, Mungu anaweza akazuia kwa sababu majira ya huyo mtoto kumtumikia Mungu bado. Kwa hiyo Mungu anamchelewesha purposely ili wakati wake ukifika aruhusu atoke.
Oh yes.
Nani ananielewa? Nani ananielewa?
Oh yes.
Hakuna sababu ya kuanza kugombana mwanamke. Hakuna sababu ya kuanza kumlaumu mwanaume. Hakuna sababu ya kugombana. Wakati sahihi, kitu sahihi cha kufanya ni kupiga magoti na kumuuliza Mungu, hili limekaaje? Tunatokaje hapa? Atakupa solution. I pray pasitokee migogoro kwenye familia yako.
Amen.
Pasitokee shida ya namna hiyo.
I receive.
Ikiwa ni mpango wa Bwana, tutaomba pamoja.
Yes.
Mimi na wewe utaomba pamoja, wewe na mume wako, na Mungu atafungua katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Simama kama Rebeka, simama kama Isaka, simama kama Isaka.
Yes. Yes.
Isaka aligundua kuna shida kwenye tumbo la mwanamke, akaomba na Rebeka akapata mtoto. I pray Mungu akasikia maombi yako.
Oh yes. I receive.
I pray Mungu akasikia maombi yako.
I receive.
In Jesus name.
Amen.
Bila shaka itakuwa ni mpango wa Mungu, jiandae kushuhudia.
I receive.
Bila shaka itakuwa ni mpango wa Mungu, jiandae kushuhudia.
I receive.
Inawezekana umebeba president hujui.
Yes.
Inawezekana umebeba nabii mkubwa sana hujui. Inawezekana umebeba mtume, inawezekana umebeba mfanyabiashara mkubwa hujui.
Yes.
Huyo ndiye atakayekuja kutake control baadaye katika ulimwengu wa kibiashara. Wakati wake ulikuwa bado, ila jiandae. 2026 lazima ushuhudie muujiza mkubwa.
Amen.
Sema napokea.
Napokea.
Piga makofi kwa imani kubwa kama unaamini. Ongeza makofi kama unaamini.